Wanatuma kwao China kukichakachua, kutengeneza vitenge 50. Yaani ukiwachunguza ndivyo wanavyo operate. Halafu nchi yako wanaipiga hasara, kwa sababu baada ya kuzalisha vitenge 100 wanazalisha vitenge 20 vizito vya kupitiliza vya material makubwa, wanapeleka kwa kuchakachua. Ndivyo walivyo. Tumekuwa na viwanda vingi vya pamba vya kutengeneza nguo, tumekuwa navyo, mbona vikufanya kazi? Vya mafuta ya alizeti. Kwa hiyo watu ambao wanakumbuka Shinyanga, kuanzia mwaka 70 tulikuwa tunakula mafuta ya pamba meusi meusi kabisa, yaani ukiyagusa na kidole hivi yananukia vibaya mno. Sisi tulikuwa tunayaiba, tunajipakapaka kwenye mdomo, tunanukia nukia, na mtu akiyapika yale, kijiji chote kinasikia harufu ya mafuta yale. Viwanda vimekuwepo, wamewapa Waarabu ndugu zao, mwisho wakaviharibu. Sasa tutafanyaje hapa? Hatuna la kufanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo linasikitisha sana, linasikitisha sana kuona kwamba nchi inatupotezea muda na maprofesa wetu wanatuharibia vitu vyetu. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba tuwakatae, na tukisha wakataa tutafute namna ya kutoka hapa tulipo. Inakera, inaumiza na si nzuri sana, si nzuri sana. Huwezi kuja kutafuta sisi wawekezaji eti China. China hawezi kuwekeza hata siku moja, hawezi. Alafu uwekezaji wa viwanda vitu kama hivyo inatakiwa uwe umeshajipanga. Kwanza eneo la industry unakuwa umeshaliandaa, umeshapeleka maji, umeshapeleka umeme, yani umeshajenga mabarabara, umeshafanya nini. Mwekezaji anakuja anawekeza kwenye square mita 5,000 6,000 ambazo zimeshaandaliwa, zimeshapimwa kila kitu. Sasa shida tulionayo ni kwamba mwekezaji anakuja anataka kuwekeza kiwanda cha watu 30, alafu anataka hekari 50 na nyewe mnampa. Ujinga mtupu sana. Kwa hiyo Shangazi Maria, mimi nadhani hizi harakati ziendelee, na kwa sababu wewe ni mtu wa kujitolea na umejitolea sana, ningeomba sana hizi harakati ziendelee kwa vyovyote vile, kwa gharama yoyote ile. Mawazo yote watu waliotoa hapa ni mazuri, wamechangia vema, yani kuna kitu ambacho tumekiacha leo, na ni matumaini tutaendeleza hivyo. Kwa hiyo kwa sababu kidogo niko busy na nakifanya hapa, acha niwe msikilizaji, lakini wapongeze sana waliochangia na ambao wanasubiria kuchangia. Asante sana Dada Maria.
Shukran sana, asante sana Musa. Mimi nashukuru kwa kweli. Kwa kweli mchango umetoa ni nzuri. Sasa kwa mfano hiyo industrial park, kwa kweli natakiwa watu wajipange kiakili, kwa sababu wanaongea maneno makubwa alafu action sifuri. Ruben, karibu sana. Pole, naona ulianguka, umerudi. Hongera pia kwa kutokata tamaa. Karibu sana Ruben, unanisikia? Kinga mkono Ruben.
Ninakusikia.
Okay, karibu sana.
Yeah. Sasa nilisema nitamani na mimi nichangie kidogo katika jambo hili la muhimu sana.
Karibu, karibu.
Ya, nashukuru kwa wale waliotangulia kusema. Lema amesema mambo mengi mazito ya msingi sana ambayo ninafikiri Watanzania tuna kila sababu ya kuyazingatia, kwa sababu hii ni nchi yetu, ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya wajukuu zetu. Kwa hiyo kila jambo tunalofanya sasa hivi ni lazima tufikirie kwamba tunawawekea mazingira gani watoto wetu na wajukuu wetu baadaye. Najua wazazi wengi wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira ambayo watoto wao baadaye wataishi vizuri, lakini hayo yote hayatawezekana iwapo tutawatengenezea mazingira ya kitaifa, acha ya kifamilia, ya kitaifa ambayo yatafanya iwe vigumu sana kwa mtu yeyote kuishi maisha ya kawaida. Sasa labda tuangalie kwa nini tuko katika hali hii tuliyofikia sasa hivi. Kwanza tuna watu ambao wapo madarakani na wamefanya crimes, wamefanya uhalifu dhidi ya binadamu, uhalifu mkubwa. Wameua, wameteka, wamedhulumu, wameiba, wamefanya kila aina ya uhalifu ambao mwanadamu anaweza akafanya. Wamebaka, wamelawiti watu, yani wamefanya vitu vyote ambavyo mtu unaweza ukasema ni viovu hapa duniani. Sasa baada ya kuwa wamefanya hivyo, wanaongozwa na hofu. Hii hofu inatokana na kwamba siku tukiondoka madarakani tutaulizwa Ali Kibao yuko wapi, tutaulizwa Soka yuko wapi, tutaulizwa nani aliamuru kumpiga Tundu Lissu risasi, tutaulizwa wale watu maelfu ya watu waliouawa tarehe 29 Oktoba waliuawa na nani, nani alitoa amri hiyo. Yaani wanajiuliza sasa hivi, wanaendeshwa na hofu hawa. Swala sasa hivi sio CCM kubaki madarakani. Swali sasa hivi ni kwamba tutasalimika vipi kwa uovu huu tuliofanya. Kwa sasa hivi wako driven na fear, na hakuna emotion hatari kama fear. Mtu akiwa kwenye fear anaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Katika Biblia kuna hadithi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Herode. Alikuwa na hofu ya kwamba ufalme wake unaweza ukaondoka. Akasikia kutoka kwa mamajusi kwamba kuna mtoto amezaliwa mahali fulani anaweza akawa mfalme. Alituma watu kwenda kuua watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 2. Ili yani katika harakati za kujaribu tu kuhakikisha kwamba katika kufanya hivyo huenda huyo mtoto ambaye angeweza kuwa mfalme na yeye ameuawa miongoni mwa wale. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya hofu iliyomwendesha kufanya kitu cha kikatili namna hiyo. Sasa ukatili tunaouona sasa hivi, yani kwa vyovyote vile wao wanaona sasa hivi ni kwamba ili tuendelee kuwa salama ni lazima tuendelee kuwa madarakani, tudhibiti vyombo vyote vya dola, tudhibiti vyombo vyote vya sheria. Ndio maana inawalazimu wadhibiti mahakama, wadhibiti bunge, wadhibiti kila kitu ili kusudi wao waendelee kuwa salama. Na ukiliangalia kwa namna hiyo sasa hivi si swala la, ingawaje watu wengi wanaoitwa wanachama wa CCM hawaelewi hivyo, sasa hivi si swala la CCM, si survival ya CCM, ni survival ya kikundi cha watu kilichofanya uhalifu. Hawa wengine wanaojiita wanachama wa CCM wamekuwa brainwashed, wanadhani wanatetea chama chao, lakini kimsingi wanatetea usalama wa kikundi cha watu wachache, wahalifu wachache ambao wanahofia usalama wao, wanahofia maisha yao endapo haki itatendeka. Na ndio maana sasa hivi mtu yeyote anayezungumza habari ya haki anakuwa ni adui kwao na wako tayari kumuua, kwa sababu haki itadai haki juu ya Ali Kibao, itadai haki juu ya Soka, itadai haki juu ya waliouawa Oktoba 29, itadai haki ya watu waliotekwa, itadai haki ya watu waliobambikizwa kesi, itadai haki ya Tundu Lissu kukaa gerezani muda wote huu, itadai haki ya Tundu Lissu kupigwa risasi. Kwa hiyo neno haki kwao ni la hatari sana. Ndio maana wanajaribu kufanya amani iwe superior kwa haki, wakati haki inazaa amani. Kwa hiyo ukiangalia tunadili na watu wako kwenye mode hiyo ya hofu, wanaendeshwa wakafanya lolote lile, alimradi wanadhani kwamba litawasaidia kuhakikisha kwamba wanabaki salama. Wanazungumza habari ya maridhiano, wanazungumza maridhiano yoyote, yani wanaojidanganya kwamba tunaweza kufanya maridhiano. Samahani, niko na watoto hapa, kwa hiyo kama kuna kelele zinasikika mtanisamehe.
Hamna shida, hapana, usijali, usijali.
Yeah,
Ehe.
wanazungumza habari ya maridhiano, lakini ukizungumza habari ya maridhiano na wahalifu ni lazima yawe maridhiano ambayo yanahakikisha kwamba wataendelea kuwa salama.
Hawataulizwa kuhusu makosa yao, na ndio maana hawawezi kuingia katika maridhiano yoyote ya haki. Wanataka maridhiano ambayo yatawafanya waendelee kuwa salama, kwamba hawataguswa, hawatafanywa chochote. Kwa hiyo hao ndio aina ya watu tunaozungumza nao na tunao dili nao ni watu ambao wako katika modi ya hatari sana, kwamba wanaweza wakafanya chochote kile. Sasa tufanye nini sasa? Tunatokaje? Kwanza, moja la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba nashukuru hata kwa ajili ya hii space na ninashukuru kwa ajili ya wanaharakati wengine ambao wanaendelea kutoa elimu ili Watanzania waamke, wajue kwamba sasa hivi kinacholindwa hapa wala si CCM, ni kundi la wahalifu. Ni kundi la wahalifu, kwa sababu wapo watu wa CCM pia ambao wanawindwa, Polepole ni mtu wa CCM. Gwajima hapa amefungiwa makanisa, ni mtu wa CCM. Kwa hiyo swala sasa hivi kinacholindwa sasa hivi ni kundi la wahalifu. Kwa hiyo mtu yeyote anayedhani kwamba anaipambania CCM ajue kwamba anapambania wahalifu, hapambanii CCM. Na hatuombi kwamba wahame watoke CCM, hatuombi watoke CCM, lakini wanaweza wakakataa uhalifu hata wakiwa ndani ya CCM. Wanaweza wakakataa uhalifu hata wakiwa ndani ya CCM. Si lazima wahame chama, lakini wasikubali kuwa na chama kilichojaa damu. Kwa hiyo ni kuendelea kuelimisha wananchi kwa kutumia space hizi, kwa kutumia majukwaa mbalimbali, watu wale wenye uwezo wa kusema waseme, kama unaweza ku create content mahali, create kuelimisha watu waelewe kwamba wanapambana na jambo gani na kwamba mustakabali wa nchi yao unategemea maamuzi ya wengi kuamua na kuondoa hofu ili kukabili hiki kikundi cha wahalifu kwa ujasiri na kuweza kukiondoa madarakani. Lakini jambo la pili ambalo nashukuru Maria umekuwa ukifanya kwa juhudi kubwa sana pamoja na watu wengine ni kuweka international pressure. Kuwa na international pressure. Na wameanza kuihisi tayari. Wameanza kuihisi tayari. Sasa hivi watasingizia vita ya Iran, lakini vita ya Iran imetukuta tuna hali mbaya tayari. Hali mbaya yetu haijaanza na vita ya Iran. Kwa hiyo wameanza kuihisi tayari, lakini tuongeze kuweka hiyo international pressure ili kwamba pesa zinazotoka kwa wafadhili na mambo mengine zisije kusaidia uhalifu unaoendelea katika nchi hii. Lakini jambo la tatu ambalo ni la ndani pia ambalo mimi nilikuwa napendekeza tuangalie namna ambayo tunaweza kuhamasisha wananchi kususia shughuli za serikali, kususia shughuli zinazoendeshwa na watu ambao wameingia madarakani kwa ajili ya kulinda kikundi cha wahalifu, kwa sababu wale watu walioko bunge sasa hivi linafanya kazi ya kulinda kikundi cha wahalifu, mahakama inafanya kazi ya kulinda kikundi cha wahalifu. Sasa kususia shughuli zinazoanzishwa na hawa watu, tusiingie katika shughuli zao kwa sababu hawakuchaguliwa, hawana mandate ya wananchi, hawana mandate ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania waseme kwamba hatufanyi kazi na nyinyi, lakini Watanzania ili wafikie hapo, inabidi kuwe na hamasa ya kutosha, inabidi kuwe na elimu ya kutosha, watu waone nchi inavyoharibika na waone mazingira ambayo watoto wao na wajukuu zao watakabiliana nayo katika siku za usoni, na wajitoe kikamilifu bila hofu kuzuia jambo hilo lisiendelee na lisitokee katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri niseme hayo machache ili tuone namna gani tunaweza tukajaribu kupambana katika engo hiyo, katika maeneo hayo, kusaidia hizi harakati ambazo so far zinaendelea vizuri sana, na ninawapongeza Maria na watu wengine wanaoshughulika na mambo haya, ninawapongeza sana, lakini tusimwachie Maria, tusimwachie Tundu Lissu. Kwa nini Tundu Lissu akae gerezani kwa ajili yangu? What is my contribution? Mimi ninafanya nini? Hilo ndio swali la kila Mtanzania. Tusingoje Tundu Lissu akae gerezani kwa ajili yetu.
Tundu Lissu hajawa Yesu wa kutufia. Inabidi sisi wote tujiondoe hofu, tuondoe woga, tuhakikishe kwamba tunapambania nchi yetu, tunapambania Tanzania yetu, tunaikomboa nchi yetu kutoka mikononi mwa wahalifu. Tunaongozwa na wahalifu. Hilo ndio mchango wangu kwa leo, dada Maria, ninashukuru sana. Dada Maria.
Yes, nasema nashukuru sana na nasema yes, na kwa haya ambayo umeyaongea ni jambo jema sana, sababu hii ya kujitolea kwa ajili ya taifa na kwa greater good ni jambo muhimu. Kwa hiyo nashukuru sana na karibu tena na tena, pole kwa changamoto, nimeona umepata shida kidogo kujiunga hapa juu, lakini hiyo ni kutokana kwamba tunasumbuliwa sana, tunabutuliwa butuliwa, na hiyo pia inakuwa ni usumbufu mwingine, lakini usikate tamaa, endelea kujiunga tena na tena, utupatie nasaha zako na busara zako. Asante sana Ruben, nashukuru.
Nashukuru sana.
Shukran sana. Sasa naona watu bado walikuwa wanaendelea kuanguka na kurudi, nimekuona sasa. Trump, karibu.
Asante sana dada Maria, nashukuru sana leo kwa mara ya kwanza ndio kuingia Twitter ama mtandao wa X. Zamani kunaitwa Twitter, naitwa Trump mzee wa Tanzania, ila pia kiongozi ambaye na kiongozi wa TFF.
Karibu sana. Ndio,
Unasikia kama umesikia Tanganyika Freedom Fighters, mimi ndio yule ambaye napambana katika upande wangu kuhakikisha kwamba hao polisi wapumbavu walali wanahangaika, wanabaa, wanachanganyikiwa. Ndiye yule kijana ambaye unaona anatafuta sana polisi, ndiye mimi hapa Trump. Kwa kweli asante, asante sana dadangu, asante.
karibu sana.
Maana lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hao watu hawapati amani, yaani usiku na mchana tunawaza jinsi ambavyo tutaweza kuikomboa taifa letu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa asilimia, dada Maria, nimekuja tu nikuombe kwamba vijana wanaomba maandamano, vijana wanaomba maandamano kwa sababu kuna post moja nimeiposti na nikaona je, watu wataishukuliaje swala la maandamano? Kwa kweli vijana wengi, watu wamechoka, machinga wanaonewa, bodaboda hao, na lengo kubwa kwa kweli tunaonewa, taifa lipo kwenye hali mbaya zaidi, na hapa tulipofikia huwezi ukaamini kwamba maandamano ambayo yanaweza akaja yanaweza akazidi hata ya Mo 29. Yaani useme mtu anaposema kwamba jamani, vijana walikufa wengi tarehe 29, vijana wanaweza wakatoka, hizo ni akili za mtu binafsi, kwa sababu hujaingia kwenye akili za Watanzania milioni 70 ukijua wanawaza nini, wanafikiria nini, jambo lao ni lipi, kwa sababu sisi tumeshaanza mkakati wa taharuki kuhakikisha kwamba wapumbavu ambao waliua ndugu zetu tarehe 29 mwezi wa 10 hawapati amani, kwa sababu tunafahamu ni maadui zetu, tunajua polisi ni majambazi. Kwa nini hawajachukua hatua zozote zile za kisheria? Hawajachukuliwa hatua za kisheria kwamba jamani, nyewe mlihusika kwa mauaji, basi fikisheni kwenye vyombo vya kisheria mkahukumiwe. Hamna hata mmoja ambaye tumeona akifanya. Upande wetu kama vijana ambao tumejitolea kwa sababu kwa ajili ya taifa, tumeona kwamba ni heri tuanze kupambana ambao tunawafahamu sisi, ambao ni polisi wanajulikana majambazi, ambao walihusika kwa ndugu zetu tarehe 29 wanajulikana vizuri kwa majina, wanajulikana kwamba ni polisi, ni wenyekiti wa mitaa ambao walikuwa wanawachoma wananchi, ni wenyekiti wa mitaa ambao walikuwa wanawachoma watu kwamba huyu ni mtoto wa fulani. Maana hao polisi wa Tanzania wana intelligence hali ya juu kwamba wakuchunguza kwa sehemu gani kwa kutumia mwenyekiti. Basi tuko tumeona kwamba ndio maana ikaja neno Tanganyika Freedom Fighter. Mimi ndo mwanzilishi, ndio mimi nitafute njia vuguvugu, Mungu amesaidia, limejulikana kwa sasa, limejulikana yote TFF. Kwa hivyo lengo kubwa ni kwamba tutengeneze njia tuweze kuwa na maandamano makubwa tena, watu vijana wa maandamano ya taharuki, maandamano ya Mo 29. Wa vijana wanasema kwamba jamani, maandamano ya kirokole hawataki, yale maandamano ya kirokole hawapendi, wanataka maandamano ambayo mnaanza, wanaanza popote pale palipoanzia. Hayo yatasaidia kwa sababu tarehe 9 tulishindwa. Kwa sababu wao kwenye comment section na pia kwenye inbox wanaomba wenyewe taharuki kwamba jamani, sisi tunaomba maandamano ya taharuki, tuanzie tulipoanza, tuanzie, yani unapotoka nyumbani unaanzia hapo hapo, kwa sababu yale ya tarehe 9 ya mabango yalisababisha kwamba jamani, ukienda barabarani ukuta mabango, barriers zimejaa. Sasa wanaomba kwamba kuwepo maandamano makubwa ambayo ni ya taharuki. Mimi ndio maana nimekuja hapa X, hapa Twitter angalau Tuweze kutafuta njia venye baba yetu hapo amezungumza, mzee wetu amezungumza hapo kwamba tutafanyaje turudishe ile nguvu ya hamasa, watu waweze kutoka. Na kweli sasa hivi ilipofikia, kwa hali ilipofikia, watu watatoka, kwa Masai watatoka, kwa sababu Samia Suluhu Hassan mwenyewe anasema kwamba ameuza Ngorongoro. Na mimi niombe kitu moja hapa ndugu Tanzania, mimi ni mzaliwa wa Mara, mimi ni Mkuria, lakini ndio kwamba Ngorongoro si ya Wamasai tu, Ngorongoro ni ya Watanganyika wote, kwa sababu ni eneo ambalo ndio kuna mbuga za wanyama, na zile mbuga za wanyama ni kwa ajili yetu sisi Watanganyika wote, kwamba watalii wanapokuwa wameingia katika mbuga zile za wanyama wanaacha hela zinajenga mashule, hela zinajenga masoko, hela zinawafaidi Wamasai wa eneo lile. Maana mimi naamini kwamba mzaliwa anafaa kufaidika na eneo lile. Kwa hivyo ombi letu kubwa ni kwamba tuweze kuleta hii awareness kwa Wamasai, waweze kujua umuhimu wao na kupambania ardhi yao. Na hata sio Wakuria pia ni hivyo hivyo, migodi yetu, migodi ya Nyamongo, tuna mbuga za wanyama kama Serengeti, haitusaidii jambo lolote. Kwa hivyo kwa sasa hivi tulipofikia Dada Maria, nikipangilia hoja zangu ni kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tumeleta strategy na mpango wa kuleta hasira na tuwe kwa umoja, tuwe na umoja, tuhamasishe, maana watu watatoka. Mimi nachoamini kwamba tutatoka, hata mimi nikiwemo, sio watu watatoka, hata mimi nikiwemo tutatoka. Tuhakikishe kwamba jambo limefanyika na hili issue imefanikisha, tumefanikisha kwa asilimia 70, 80, watu watatoka. Mimi ndio nakuhakikisha Dada Maria, sikudanganyi, watu watatoka. Kwa upande wangu mimi nitazidi kupata sauti, nitaongea kwa ile sauti yangu kubwa ambayo Mungu amenipatia, nitaipaza ile sauti yangu kwamba inaonyesha kwamba vijana wametoka. Tutahakikisha kwamba Dar es Salaam kumejaa, mikoa mingine watu wamejaa. Hakikisha kwamba tunachokidai sisi ni watu kutoka, tusiangalie, lazima tufe, kwa sababu tusipokufa kwa mababu zetu, hayo babu zetu wangetupambania, wangepambania Tanganyika kama babu zetu, sisi hatungekuwa tunahangaika. Ndio hii Tanganyika tungehangaika, watu vijana wangehangaika, hakungekuwa na mfumo mbaya wa katiba. Tunadai katiba mpya, na sio tunadai, tunataka katiba mpya. Katiba mpya ni haki yetu sisi. Katiba mpya ni haki yetu sisi, sio kwamba tunaomba kwamba Samia utupe katiba. Tunaomba nini? Na sisi dada Maria hatuhitaji maridhiano. Na mimi naomba jambo moja, niombe kama kuna mwanachadema hapa ananisikiliza, yaani kama mnataka mkose sifa ya wananchi na heshima ya wananchi, mjaribu kuingia kwa maridhiano, kwa sababu kwa sasa tulipofikia sasa hivi sisi hatutaki maridhiano kama wananchi. Mimi naongea kama wananchi. Mimi ni wa Mara, ndio ni mkoa wa Mara, lakini siwezi nikasema kwamba moja mikoa tunataka maridhiano ya nini? Ya nini? Mnafanya nini? Mnataka kuongea nini? Mtu amemtesa Tundu Lissu mwaka mzima, Tundu Lissu ana kosa gani? Amemweka ndani mwaka mzima, mnaongea maridhiano ya nini? Kimkiongozo macha, mnaongelea nini? Yaani mnakaa kwa meza kufanya nini? Hilo ndio swali, kwamba katiba, yaani mkae chini ya katiba, Samia tope katiba, yaani Samia toke Ikulu ndio tuanze kuanza, tukue na serikali ya mpito, mambo ya katiba yaanze kuongea. Sio Samia kwa Ikulu pale kuongea mambo, sisi tu tumekaa chini tukaona Samia atatupa katiba. Samia kutupa katiba. Katiba inakuja kwa wananchi. Kwa hivyo sisi tunachodai ndugu wa Tanzania, dada Mtemi, ni kuombe dadangu, najua ni mtu ambaye una hekima sana.
Ndio, ndio.
Hatutaki maridhiano. Mimi naongea kama Mkuria, mwananchi wa Mara, hatutaki maridhiano. Ama maridhiano wameona ndugu zetu. Hakuna mtu hawajajitokeza hadharani kuomba msamaha kwamba jamani tunasikitika kwa waliofanyika. Juzi mmemsikia Makonda. Makonda mwenyewe ujinga wake anaongea hivi. Anaongea mwenyewe hivi. Anaongea hivi. Sisi ndio kuna uchaguzi. Hapo pengine kushinikiza. Alafu nione mwanachadema anajipeleka peleka pale kwamba tu nini kufanya nini? Kama hilo li jamani nataka kuongea ndani ya CCM ndio kuna uchaguzi. Dharau za hali ya juu. Dharau ambazo zimefika mwisho ni dharau. Yaani kama Tanzania sisi kama ni wajinga, yani kuna shindwa kuelewa kama hii ni ujinga. Mtu ambaye ameshikilia nyadhifa kubwa kama hata kama ni ya mauaji, unaongea mbele ya watu ambao wamesoma, watu milioni 70 wa Tanzania. Yaani unaongea kwamba uchaguzi upo ndani ya CCM. Uchaguzi upo. Yaani anaongea tena anajipiga kifua. Alafu nione wanachadema wanajipiga kwamba yaani mtapoteza mwelekeo, mtapoteza sifa, nyinyi jichanganyeni. Yaani waliona mjichanganye kwamba tunataka yaani tumeona kana Samia mezani kwamba maridhiano haiwezekani. Ni heri tu aongozi hivyo tu aondoke. Nyinyi hata kama ni kuhangaika, muhangaike kwa miaka hiyo, lakini msijaribu kujichanganya na mambo ya maridhiano. Mtakuwa mmepoteza mvuto kwa wananchi kabisa total. Kwa hiyo mimi niombe tu, mimi kama TFF Tanganyika Freedom Fighters, vijana wengi sasa hivi wananikubali kwa kweli, sitaki nisiko najipiga kifua, lakini mimi ombi letu tupate support. Tuna watu ambao wanaweza anzisha taharuki, hata kama nizo taharuki zifanyike. Tunawajua maadui zetu ni 1 2 3, huyu tunamjua, huyu tunamjua, hao tunawajua, hao tunawajua. Hata kama sio mimi nitakuwa na, hata kama itapitia kwangu fedha, lakini mimi ni msemaji wa TFF kwamba jamani, eneo fulani limefanyika jambo, waliofanya TFF. Mimi siogopi kufa. Mimi siogopi. Yaani mimi kwa maana uliokufuata 29 kina soka wako wapi? Si alikuwa mtu mpigania haki tu wa kawaida tu, jamaa anaongea ukweli, wakamteka. Sasa mimi mmoja Sina wasiwasi, ni kwamba tuhakikishe kwamba tumekomboa taifa. Basi huo ndio ukweli usiopingika. Wazee mliopo hapa mtusikilize, mambo yote ambayo mmesababisha nyinyi wazee, mmepambania taifa, tungekuwa hapa vijana, tungekuwa tunaumia hapa, tunahangaika sasa hivi, tunapambania makosa ya wazee wetu. Inabidi tupambane kwa ajili ya watoto wetu, maana tusipopambana sisi watoto wetu watahangaika kesho. Tutapataje katiba mpya bila kuidai kwa lazima? Lazima tudai katiba kwa nguvu, tena kwa damu. Hilo ni ukisha kwa mwanaharakati umechagua kufa tu. Maana tutadai kwa haki, tutadai kwa nguvu zote bila kubembeleza mura. Vita ni vita mura. Lakini tupambanie taifa letu mura. Tunakuja kama ninja leo changanyikiwa. Tunakuja kama ninja. Yaani hatutacheka na kima. Tunajua wajinga ndio ndugu zetu, tunabembeleza ndugu zangu. Yaani tunajua nyinyi mnajua kabisa polisi ni majambazi. Na kasema unajua watu ni majambazi. Sio kwamba mwili kwamba polisi ni majambazi. Mwili of course watu ni majambazi. Hivi nyinyi mnadhani tuna polisi kweli? Sisi tuna majambazi. Tuna kitengo cha majambazi. Kama unaweza kupigwa na Chadema tu kuwa wamevaa vitu, wadada watu wamevaa vizuri tu mitaani, tena wamama tu wamependeza tu, wanaimba nyimbo tu za nzuri tu barabara, wanaitwa wahalifu, eh? Wanawake wanaitwa wahalifu. Sasa wanaume tukikamatwa pale tunafanyaga nini? Kama wanawake wanaitwa wahalifu. Sasa sisi tunafanyaga, tunafanya vitu vya kinyama zaidi. Mimi sitaki niongee mengi sana ndugu zangu. Dada Maria, nimekutafuta pale Instagram pale hujakubali ombi langu. Lakini pia nimejitahidi sana kukutafuta. Mimi pia dada yangu aliachiliwa. Baada ya miezi taharuki za TFF dada yangu alimwachilia, lakini walimfanyia unyama mkubwa sana. Tafuta njia ambayo naweza nikamtorosha angalau kwa sema ambayo aje atoe ushahidi BBC pia na yeye yale ambayo alifanywa tarehe 29, kwa sababu dada yangu yupo, walimwachilia baada nimeanza kutishia wapumbavu kwa sauti yangu ilikuwa TFF ninatokea mara yakamwachilia, wanahisi kwamba mimi na watu nyuma yangu, hata mimi na mwenyewe natafutwa hivyo hivyo.
Pole sana.
Lengo langu kubwa dada yangu, tutengeneze njia. Mungu awabariki sana. Ni mara ya kwanza kuingia hapa. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii. Asante sana dada Maria, Mungu akubariki. Asante.
Asante, asante sana Trump, na umeeleweka vizuri. Nadhani tatizo mara nyingi sana tunakumbana nayo ni kwamba huwa hatuna umoja. Hiyo kitu nilikuwa nimeiongelea nadhani kwenye space kama mbili tatu kuhusiana na hiyo, lakini ile ya kusema kwamba watu wanatoka walipo kwenye maandamano sio taharuki, hiyo ndio maandamano inavyokuwa. Lakini pia swala ambalo linaonekana linatumika sana na CCM ni kuonyesha kwamba watu wanapoandamana basi ile hasira, mtu akishapata hasira labda kama ilivyotokea tarehe 29 ndugu zake wameuawa, wakiamua labda kuchoma jengo au kufanya nini, basi kama vile ile inahalalisha wao kupigwa risasi. Haiko hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi tutaendelea kujadili, lakini inabidi pia mambo mengi sana tuwekane sawa, kwa sababu nadhani sisi bado ni wageni sana kwenye harakati hizi za maandamano na mengine. Kwa hiyo ni muhimu pia tuwe na mijadala ambayo tunakuwa tunaongea kwa uwazi kabisa na tunakuwa tunawekana sawa ili tuelewe kazi ambayo iko mbele yetu kama wanaharakati. Na pia tumeshaongea sana kuhusiana na hili swala la kutumia nguvu, na of course mimi na msimamo wangu, lakini sijawahi kukataa kusikiliza maoni ya watu wengine kwa sababu naelewa pale ambapo mnapozungumza kama ulivyosema Trump, yani watu wameumizwa sana, watu wameuliwa ndugu zao, watu wenyewe wameumizwa na hawa maharamia. Kwa hiyo mtu anapokuwa anawaza swala la kwamba na yeye awaumize ni haki, kwa maana ya kwamba ni sawa, lazima akili yake itachange, itabadilika, itaelekea kwenye mwelekeo huo. Sasa kitu ambacho mimi naendelea kuongea, mimi siwezi